Mkutano wa wadau wa mawasiliano kanda ya Ziwa. Tunaposema wadau ni wale wateja wote wa TCRA, kwa maana waliokuwa na leseni za mamlaka ya mawasiliano. Tumewaita katika mkutano huu wa mwaka, tuna malengo makuu mawili. Kwanza kabisa tunawafundisha mfumo wa Tanzanite. Huu mfumo ambao unatumika kuomba leseni, unatumika pia kupakia taarifa mbalimbali zinazohusiana na biashara zao, lakini vile vile unatumika pia kufuta leseni endapo ataamua kuacha biashara, anatumia huo mfumo. Kwa sababu mfumo huu ni mpya, wadau wote wa kanda ya Ziwa wenye leseni za TCRA tuko nao hapa kwa ajili ya kuwaelimisha, kuwapitisha kwenye ule mfumo kuanzia mwanzo, jinsi ya kuweza kujisajili, lakini vile vile jinsi ya kuendelea kufuatilia maombi yao pindi wanapokuwa wamewasilisha kwenye huo mfumo. Huo ni mfumo mpya ambao TCRA inautumia kwa sasa, lakini mfumo huu kwa kweli ni mfumo mzuri na wao kwa kweli wamefurahia kulingana na jinsi ambavyo tumewapitisha kwenye huo mfumo. Kwa sisi mamlaka ya mawasiliano, kwanza kama una tatizo lako, na ndio maana tuna dawati la huduma kwa wateja wa TCRA. Tunaposema wateja wa TCRA ni wale wenye leseni za TCRA. Kwa hiyo wale wote wenye wateja wa TCRA wana leseni za TCRA wanawajibika kutoa taarifa TCRA. Kama una tatizo lolote la ada, njoo mamlaka ya mawasiliano. Tuna ofisi za kanda 5 pamoja na ofisi ya Zanzibar, lakini hizi zote kwa mfano kanda ya Ziwa tunayo ofisi yetu hapa, na ndio maana wadau wote hapa tuna mawasiliano. Kwa hiyo kama una tatizo lolote linaachilia tu masuala ya kulipa ada, hata usikivu wa redio, hata usikivu wa mawasiliano na eneo yote, ukiona kuna changamoto tumia dawati la huduma wateja wa TCRA. Kama utakuwa utaona unapata ukakasi kidogo, wasiliana na ofisi za kanda, sisi tutafanyia kazi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana leseni ya TCRA akipata changamoto ya ubora wa mawasiliano, akipata changamoto ya aina ya ulipaji wa ada za leseni, basi awasiliane na ofisi za kanda na sisi tutamwelekeza utaratibu wa kuhakikisha kwamba anaweza akalipa kulingana na uwezo aliokuwa nao.
Huu mfumo wa Tanzanite kama wamiliki wa vyombo vya habari utatusaidia kurahisisha kazi yetu kufanya mawasiliano pamoja na chombo chetu cha TCRA ambacho kinatusaidia katika umiliki mzima, katika kutoa leseni mpya, katika kulipia ada za kila mwaka, pamoja na kufanya mawasiliano mengine yoyote yale ambayo yanatuhitaji tufanye kama vyombo vya habari. Kwa mfano, wakati huu tunafundishwa jinsi ya kuingia katika mfumo wenyewe, jinsi ya kuweza kuweka kituo chako cha redio, kufanya usajili na jinsi unavyoweza kuomba leseni wakati ule inapokwisha au kufanya malipo ya kila mwaka au baada ya leseni kumalizika. Kwa hiyo itatusaidia zaidi kufanya mawasiliano ambapo tunapashwa kuingiza data zote za usajili pamoja na wafanyakazi, kama kuna mabadiliko yoyote ya wamiliki kama kampuni na maingizo mengine yoyote yale ambayo yanahitajika kuingia katika mfumo. Kwa sababu awali ilikuwa ni kazi kubwa kupata mawasiliano kutoka TCRA makao makuu au hata katika makao ya kanda, unachukua muda mrefu, na wakati mwingine mifumo ya mitandao inakuwa inakwama. Lakini kwa sasa hivi ukishaingia katika mfumo huu wa Tanzanite Portal inakuwa rahisi sasa mawasiliano yote na mambo yote ambayo yanahitajika kufanyika kutoka TCRA na hata katika kwenye kituo kuwa rahisi zaidi.
Ambacho TCRA wamekifanya nafikiri kwamba ni kuwasaidia watoa huduma katika eneo hili la mawasiliano, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wanatumia gharama kubwa katika utaratibu mzima wa kuweza kufuatilia mlolongo mzima hadi kupatikana kwa leseni. Lakini kwa hivi sasa, kwa sababu huduma zote zitapatikana katika mtandao, itakuwa ni rahisi sana kwa watoa huduma kuweza kuomba leseni, lakini vile vile kuweza kufanya mawasiliano mengine na mamlaka. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo la muhimu sana, na kwa sababu wamekuwa wanafanya mikutano kama hii mara kwa mara, inakuwa ni nafasi nyingine nzuri sana kwa TCRA kuweza kukutana na wadau muhimu katika eneo hili la habari na kuweza kubadilishana mawazo, kujua kama kuna changamoto ni zipi ambazo zinawakabili, lakini namna gani ambavyo changamoto hizo zinaweza zikapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni hatua nzuri na lazima tuweze kukubali kwamba kutokana na namna ambavyo mambo yalivyo na mabadiliko tunayoyashuhudia hivi sasa duniani kutokana na swala zima la teknolojia, ni hatua muhimu sana ambayo inatakiwa kuweza kupongezwa, lakini vile vile Maboresho ni muhimu sana, na zaidi tumekuwa tunasisitiza pia swala la uwekezaji. Ni lazima serikali iweze kuwekeza zaidi kuweza kuhakikisha sasa kama kuna changamoto zinajitokeza katika eneo hili, basi maboresho hayo changamoto hizo zinatatuliwa kwa kuweza kuwa na maboresho ya haraka, lakini ambayo ni shirikishi, yanawashirikisha wadau na wadau wanajua kwamba nini ambacho kinaendelea.